Shikamoo mzee. Hakuna cha shikamoo hapa. Binti yangu umempa nini pale kikubwa mno? Unalipa pesa mbele mimi mwenyewe kwa mtoto wangu? Kama ni nani wewe? Na unajua nimekuamini sana mwalimu. Nimekukabidhi mtoto wangu kaniaba unisomeshie vizuri na nilikwambia kabisa. Leo hii mwalimu unanibadilika. Mwalimu, unataka nikufanye kitu gani kikubwa mno? Au dunia hii kufikiriaje kikubwa mno kwa kupitia binti yangu? Au unataka kunipa lawama katika ulimwengu?
Mzee wangu, kwanza naomba unisamehe kwa sababu binti yako wewe ni mwanafunzi wangu, na nilichokifanya pale ni kwa wema tu, sikuwa na nia mbaya, sio, unanielewa mzee wangu? Na kama utaona hujapenda kitu nilichokifanya pale, naomba unisamehe, sikuwa na nia mbaya.
Habari za leo?
Safi za nyumbani.
Salama shangazi. Mimi mdogo wako nimemkuta.
Ametoka mara moja. Vipi kwanza kuna shida?
Shangazi, shida ni hakuna, lakini nitaka nimkute yeye na wewe pia ili tuongee.
Sawa, hata mimi unaweza ukaniambia mdogo wangu. Kwa sababu yeye ndo mimi na mimi ndo dada yake. Kwa hiyo maneno utakaniambia wewe hayo, mimi nitamfikishia yeye. Au hilo jambo lina uzito sana, nataka tuambie mimi nikiwa na yeye.
Mdogo wako mimi nimemkosea na najua kwamba kaacha shule kwa ajili ya ujauzito, na nilihusika ndo mimi, maana nimekuja hapa ili nimuombe msamaha na imani na mwenyewe naomba msamaha pia, kwa sababu mlikuwa mjui kwamba mimi ndo nilotenda ile kazi.
Hey!
Si unanielewa mzee wangu? Kwa sababu binti yako namfundisha mimi, namfundisha shuleni, nikimwona hata mtaani pia namsaidia kwa sababu ni mwanafunzi wangu. Sikuwa na nia mbaya mzee wangu. Tunaelewana?
Mwalimu, mnajua walimu kama nyinyi ndio mnaharibu mabinti ya watu.
Naam.
Mpaka wanashindwa kusoma shule sasa hivi. Asilimia kubwa watoto wengi wanapata ujauzito kwa kupitia nyinyi wapumbavu. Leo hii unasema mimi sijakuwa na nia mbaya. Wewe umpe hela kama na ndugu yako. Eh? Mwalimu, unanichanganya akili. Unanichukulia kama mtoto mdogo? Au unanichukulia mimi mpuuzi kama watu wengine? Inaniuma. Nitakuchukulia sheria, na kama sio sheria nitakufanyia kitu kibaya mimi mwenyewe. Nishakuelekeza mwalimu.
Wewe mkaka, kwanza ilikuwaje kuwaje?
Shangazi, mimi ni mwanafunzi mwenzake na mambo yote yaliyotokea ni mimi hapa msababishaji. Unaelewa? Na mimi niliagizwa tu na mwalimu, na wewe mwalimu sasa hivi kashafukuzwa pale shuleni. Na naomba unisamehe kwa sababu mimi nimekuja kuongea kweli.
Kwa hiyo mambo yote wewe unayafahamu, si sio?
Ndio. Mimi ni mwalimu tu alinituma na nimekuja hapa kuomba msamaha, na naomba umfikishie salamu mdogo wako. Mwambie nisamehe sana.
Sawa, nimekuelewa kakaangu. Na bila huyo mwalimu kuhama hapo shuleni kwenu, na kwa sababu wewe umeshaleta ushahidi hapa nyumbani kwangu, maanake ushahidi ulikuwa wote wa kutosheleza. Yaani hapo ingekuwa mengine. Yaani nisingesema tena na huyo mwalimu wala na wewe, kwa sababu wewe ndio ungekuwa shahidi yangu mimi. Umeelewa kakaangu? Ila unifikishie hizo taarifa kakaangu, mimi nashukuru. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Mzee, nimekukaribisha ili tuje tuongee kwa pamoja, tujue tunafanyaje.
Nashukuru kwa kunikaribisha na nimeitikia mwito. Ila mwalimu, kuna kitu kimoja kinaniuma, lakini najua sababu kubwa binti yangu kuchelewa nyumbani, sababisho mwalimu Hamisi. Na mimi siwezi kuongea mengi sana. Binti yangu anajua kila kitu, ila sina neno makuu sana kuongea maneno mengi, nitaonekana kama mwalimu Hamisi namuongelea maneno mabaya. Na nachokuomba binti yangu, uongee kitu cha ukweli. Kama unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi endelea kumwogopa Mwenyezi Mungu, au kama niheshimu kama babako, ongea neno la ukweli lilikuwepo.
Zulufa, umemsikia babako anavyoongea? Kwa hiyo unaomba tuhadisie jinsi ilivyokuwa.
Kiukweli mwalimu na baba.
Zulfa, sikiliza mwalimu. Zulfa, nikwambie kitu. Sisi ni watu wazima, sawa? Tukae chini tuyazungumze, sawa? Huyu anataka kuzungumza vitu ambavyo havipo. Unasikiza mzee wangu? Mwalimu anataka kuongea uongo huyu.
Mwalimu Asha. Hivi mwalimu Hamisi anaongea kitu gani kikubwa mno? Mbona anamnyima huru mtoto kuongea? Anachukua wote sisi hatuna akili. Umeniita nimeitikia mwito. Kani hapa nije kuelekeza habari ya mtoto wangu jinsi anavyonifanyia nyumbani kwangu. Leo hii huyu ana nini kikubwa mno anachomnyima huru mtoto kuongea? Ha? Tutakuja kuonana wabaya. Kwa sababu nimekuja kwako kaniaba tumalize ili tatizo.
Mwalimu Hamisi, kwani shida nini? Mtoto anataka kuongea, wewe unamzuia. Kivipi labda? Mzee, samahani kwa hili lililotokea. Ila namuomba mtoto nimruhusu kuongea.
Sawa, nimekuelewa mwalimu Asha.
Zulufa, endelea kuongea.
Sawa mwalimu.